Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Mwenye haki anatakiwa kuishi kwa imani, na pasipo imani hawezekani kumpendeza Mungu. Hivyo basi ni lengo la vipindi na mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli kujenga na kuimarisha imani yako ili mwenendo wako wa kila siku uwe ni mwenendo unaompendeza Mungu. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha Wagalatia. Tuko katika ule mlango wa 3. Tumeshaangalia mambo kadha wa kadha katika mlango wa kwanza, mlango wa pili, na sasa tuko katika mlango wa 3. Na leo tutakuwa tuna mambo mazuri kabisa. Hebu kama ulikuwa na shughuli yote, acha, kaa usikilize. Tafuta daftari, tafuta kalamu yako, kaa uandike, ili baadaye uweze kurejea notes zako, uweze kufuatilia, uweze kupima kile kilichozungumzwa, uone kina mantiki ama hakina mantiki. Lakini kabla ya kuendelea, ni kukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, basi yanapatikana katika YouTube. Channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza kengele. Na utakapoangalia video yoyote usisahau kulike pamoja na kushare. Kwa kufanya hivyo unakuwa umeshiriki katika kueneza Injili. Na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika Google Podcast, Apple Podcast pamoja na Spotify kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usisahau kusubscribe, na utakaposubscribe utakuta pia mafundisho, vipindi vinavyoendelea, lakini mafundisho ya huko nyuma. Angalia, pakua, share na watu wengine link hiyo, ili watu wengi zaidi waweze kujiunga katika podcast zetu hizo, waweze kupata mafundisho kwa njia ya sauti. MB ni ndogo sana, ni MB takriban 11. Pia mafundisho haya yanaweza yakaja kwako kwa njia ya WhatsApp ama Telegram. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo kama ungependa kujiunga na grupu hili la Mwanafunzi wa Kristo, basi unaweza kutuma ujumbe mfupi ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, nitoe shukrani za dhati na za pekee kabisa kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza kila siku na kufuatilia mafundisho haya na mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Asante pia kwa kuhamasisha wengine ili waweze kusikiliza. Na zaidi ya yote ni kushukuru tu kwa kufundisha na kushirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Kumbuka kuna watu ambao sitaka niweze kuwafikia, lakini wewe una uwezo wa kuwafikia. Kuna watu ambao hawatakaa wakubali kunisikiliza mimi, lakini wewe watakusikiliza. Hivyo basi kwa pamoja, wewe ukifanya sehemu yako na mimi nikifanya sehemu yangu, ufalme wa Mungu unaenea na mwili wa Kristo unapata kujengwa. Nikushukuru pia wewe kwa pekee kabisa ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Roho Mtakatifu amezungumza na wewe na wewe umeitikia. Hakika wewe ulipoamua ama unapoamua kushirikiana na Roho Mtakatifu, thawabu yake ni kubwa sana. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, ambao kila mwezi kwa sadaka yako ya upendo umeamua kuchangia gharama za Injili kwa njia ya redio kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kwamba umeamua kudhihirisha kuwa unamheshimu Mungu kwa mapato yako, lakini pia unampenda Mungu pamoja na of course Kristo, pamoja na watu walioumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Hakika matoleo yako na mchango wako yanamletea Mungu utukufu kwa kila nafsi ambayo inabadilishwa. Hongera sana rafiki. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Tuko kwenye uchambuzi wa kitabu cha Wagalatia. Inawezekana unasikiliza na wengine hawajui. Kumbuka kitabu cha Wagalatia kimeandikwa na Mtume Paulo, na kanisa hili la Wagalatia lilikuwepo ama lilikuwa Uturuki, ambayo ni Uturuki ya tunajua sasa hivi Uturuki ni Uislamu zaidi umetawala, lakini wakati huo kanisa lilikuwepo la Wagalatia lilikuwepo Uturuki. Na kulikuwa kuna mambo kadha wa kadha yametokea kwamba Wayahudi wamejaribu kupenyeza mafundisho yao na kulazimisha watu waliokoka, watu wa mataifa waliomwamini Yesu Kristo kwamba ni lazima washike torati ya Musa aka amri 10 ama watahiriwe pia.
Na kwa maana hiyo Paulo akawa anajaribu kurekebisha hayo mambo na kuelezea haswa uhusiano wetu na Yesu Kristo umetupatia nini. Na tumeshachambua kwamba haki inapatikana kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo wala sio kwa matendo ya sheria, wakati tunachambua ule mlango wa pili. Na nikwambia pia alikuwa anazungumzia habari ya jinsi ya watu wa mataifa ambao wanaingia kuwa uzao wa Abrahamu kupitia imani yao kwa Yesu Kristo, na hivyo kuwa warithi wa ahadi ambao ahadi yenyewe ni ya Roho Mtakatifu tuliona hapo jana. Na nikakwambia pia anazungumzia jinsi ambavyo watu wote, aidha ni Myahudi ama ni mtu wa mataifa, jinsi ambavyo tunakuwa wana wa Mungu kwa sababu ya imani yetu kwa Yesu Kristo. Na mwisho nikakwambia pia alizungumzia habari za namna ambayo tunaweza tukaishi maisha ya Ukristo, maisha ya kuwa mwana wa Mungu, maisha ya haki kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nataka tuende ule Wagalatia 3 mstari wa 7, na tunaposoma ukumbuke Paulo aliandika theluthi mbili ya Agano Jipya. Theluthi mbili ya Agano Jipya imeandikwa na Paulo. Kwa hiyo usisahau hilo. Kwa hiyo kama kuna ambaye unatakiwa umsikilize kwa makini ni Paulo. Tunakwenda sawa sawa. Of course anaanza Bwana Yesu, then anafuata Paulo, Mzee Yohana, alafu na wengine. Kama unataka kupata ufunuo kuhusu Mungu, kuhusu Mungu kama Baba na kuhusu kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo alikuja kukifanya. Wagalatia 3:7 inasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Na akawa nakumbuka nadhani za jana majuzi nilikusomea nikwambia katika Mwanzo 18:18 Mungu anazungumzia, actually tuanzia Mwanzo 12 mstari wa 3, Mungu anazungumzia kupitia Abrahamu jamaa zote za dunia kubarikiwa. Kwa hiyo kwenye Mwanzo 18:18 Mungu anazungumzia habari ya watu wa mataifa, mataifa yote kubarikiwa kupitia Abrahamu. Na tunafahamu alikuwa anazungumza hivyo kwamba watabarikiwa kupitia Abrahamu kwa sababu ya mzao wa Abrahamu ambaye ni nani? Kristo. Kwa hiyo nitarudia tena mstari wa 8. Anasema, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Labda nizungumze mstari wa 9 kidogo. Anasema, basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Alafu labda tufanye hivi, ngoja tusome mstari wa 9 na wa 10, kuna kitu nataka tukione hapa. Anasema hivi, basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Huo ni mstari wa 9. Mstari wa 10 anasema, kwa maana ama kwa sababu wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Sasa tuende taratibu. Kumbuka nilikwambia matendo ya sheria, Torati, amri 10, andiko, vyote hivyo vinazungumzia Torati ya Musa. Ni kitu hicho hicho kimoja. Ili uwe na matendo ya sheria, lazima uwe na sheria ambayo unajipima nayo. Na sheria hiyo ni sheria ambayo ililetwa kupitia Musa, inaitwa Torati ya Musa. Na kwa maana hiyo sasa, angalia kitu ambacho anasema Paulo, mstari wa 9 na wa 10. Anasema basi hao walio wa imani, yani imani iliyo kwa Yesu Kristo, imani katika Yesu Kristo kwa sababu ya kile ambacho alikifanya kupitia kufa na kufufuka kwake. Anasema basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani, kwa sababu wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anasema hivi, wale ambao wanaishi na kuendesha maisha yao kwa imani iliyojikita kwa Yesu Kristo wako chini ya baraka, na wale ambao wanaishi maisha yao ambayo yamejikita chini ya Torati ya Musa, amri 10 au sheria ama andiko, anasema wako chini ya laana. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Ngoja nirudie tena. Wale wote ambao wanaendesha maisha yao ama ambao maisha yao yamejikita yako chini ya imani iliyo kwa Yesu Kristo wamebarikiwa. Na wale wote ambao maisha yao yamejikita yako chini ya Torati ya Musa, chini ya sheria, chini ya amri 10, wako chini ya laana. Sasa kama unakumbuka, usipaniki, wacha fujo, wacha vurugu, wewe nisikilize. Najua wengine mnanuna, mna left, lakini wewe nisikilize, itakusaidia. Otherwise ukifanya kiburi, hiyo Torati na amri 10 unayotetea itakupeleka jehanamu ya moto, kwa sababu huwezi kuitunza. Kwa hiyo bora unisikilize.
Bora unisikilize kuliko kufanya papara na kutukana na kuzima redio na kutoka kwenye grupu, nisikilize. Vinginevyo siku utakapofika jehanamu utanikumbuka. Kwa hiyo nisikilize kile ambacho Paulo anasema hapa. Najaribu kukuelewesha uweze kuelewa. Na ukitaka kujua kwamba hichi anachokisema Paulo ni halisi, angalia wewe ambaye unang'ang'ania amri 10, torati, sheria, jinsi ambavyo umeingia kwenye mafundisho ya ajabu ajabu. Mara unavunja madhabahu, mara unakomboa, mara unapasua, mara unafanya sijui toba ya kitu gani, mara sijui toba ya kitu gani. Umejaribu vitu vyote lakini bado maisha yako ni vurugu. Kwa hiyo kwa nini usitege sikio ukanisikiliza? Sasa kama unachokiamini kinakupa matokeo, endelea nacho. Lakini kama haupati matokeo ambayo ulikuwa unayataka, basi bora unisikilize. Kwa hiyo nitarudia ule mstari wa 9 na 10. Anasema hivi, basi hao walio wa imani, maana yake imani iliyo kwa Yesu Kristo, hubarikiwa. Kwa lugha nyingine, walio wa imani, maisha yao ambao wanaendesha maisha yao ya kila siku kwa imani. Kumbuka anasema mwenye haki ataishi kwa imani, wako chini ya baraka. Wale ambao wanaendesha maisha yao kwa kufuata torati, sheria, wako chini ya laana. Period. Sasa kwa nini anasema hivi? Angalia ule mstari wa 11. Nikueleze, okay. Tuende taratibu. Yaani nataka tuende taratibu tuweze kuelewana hapa. Maana watu wengi wameingia kifungoni hapa. Anasema hivi, ngoja nichambule mstari wa 10 afu tarudi mstari wa 9. Anasema kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote, sio baadhi, yote, yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Anasema hivi kwamba kuwa matendo ya sheria, nimekuambia lazima una sheria umejipima nayo. Kwa hiyo sheria iko ndani ya Torati ya Musa. Kwa hiyo anasema kwamba kwenye Torati unatakiwa uyafanye yote, uyatimize yote. Kwa hiyo huwezi ukang'ang'ania amri 10 alafu usiitimize ipasavyo. Hivi vitu, unajua shida ya watu wanaong'ang'ania sheria, Torati, amri 10, wanachagua nini cha kufanya na nini sio cha kufanya. Hapa mstari wa 10 anasema kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria, ama wale wote ambao wanaendesha maisha yao kwa kufuata sheria, wako chini ya laana. Anakuambia ni kwa sababu imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Okay, ili ni kuonyesha hichi kitu kilivyo serious, unatakiwa ufanye yote. Kwa mfano tuchukue kipengele kimoja tu, alafu tutarudi hapa. Tuende kipengele kimoja tu. Twende kwenye Kutoka. Twende kwenye Kutoka mlango ule wa Kutoka mlango wa 34. Natafuta mstari wenyewe nitaupata hapa sasa hivi. Ngoja natafuta mstari lakini nitaupata muda sio mrefu. Pointi ni hii kwamba alikuwa anazungumzia habari ya Torati. Na kwa maana hiyo anasema kwamba anamueleza Musa kwamba watafanya kazi siku 6 na siku ya 7. Iko 35, Kutoka 35. Angalia mstari wa kwanza. Anasema Musa akakutanisha mkutano wote wa wana wa Israeli na kuwaambia maneno aliyoyahusia Bwana ni haya, kwamba myafanye. Mstari wa pili, fanyeni kazi siku 6, lakini siku ya 7 itakuwa siku takatifu kwenu, ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa. Hamtawasha moto katika nyumba zenu kwa siku ya sabato. Sasa sikiliza. Kumbuka amri katika amri 10, amri moja hapo anasema utaikumbuka siku ya Bwana Mungu wako na kuitakasa. Kwa lugha nyingine hiyo ni sabato inazungumziwa. Sasa watu wanaong'ang'ania kutunza sabato kwa maana ya kwamba wameamua siku. Kitu cha kwanza, of course nafahamu kuna ubishi mwingi sana kuhusu sabato. Kitu cha kwanza, hakusema kwamba mtafanya kazi kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa alafu siku ya Jumamosi mtapumzika. Biblia haisemi hivyo. Inasema utafanya kazi siku 6 Na siku ya saba utapumzika. Kwa hiyo unaweza ukaamua kufanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi ukapumzika siku ya Jumapili, ama ukafanya kazi kuanzia Jumapili mpaka siku ya Ijumaa ukapumzika siku ya Jumamosi, ama ukafanya kazi kuanzia siku ya Jumamosi mpaka Alhamisi alafu siku ya Ijumaa ukapumzika. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio unachagua. Alichosema tu ni kwamba katika siku 7 za wiki, siku 6 fanya kazi, siku ya 7 pumzika. Sasa ninachokielekeza ni hichi. Nakumbuka miaka mingi iliyopita ndugu mmoja akawa ananitumia mistari kuhusu Sabato, siku ya Sabato usipoitunza wewe unafundisha watu kutokushika sheria, kufuata amri 10. Nikamuuliza siku moja, nikaamua kuongea naye. Nikaambia Kutoka 35 mstari ule wa pili anasema fanyeni kazi siku 6, lakini siku ya 7 itakuwa siku takatifu kwenu, ni Sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Mtu awaye yote atakayefanya kazi yote katika siku hiyo atauawa. Kwa kutunza Sabato ni pamoja na kuwaua wale ambao wamevunja siku ya Sabato. Kwa hiyo nikamwambia ndugu, mmeshaua wangapi kanisani kwenu? Akasema eh. Nikamwambia mmeshaua watu wangapi kanisani kwenu katika kutunza Sabato? Maanake huwezi ukasema unaitunza Sabato alafu kuna watu katikati yenu wanavunja siku ya Sabato mkawaacha. Akasema haiwezekani. Nikamwambia kwa nini haiwezekani? Unajua watu watafakari hivi vitu. Anafahamu kabisa ukiua utafungwa. Sheria inakataza. Sasa twende taratibu. Kwa hiyo huwezi ukasema unatunza kipande kimoja cha sheria alafu ukaacha kipande kingine. Amesema tunza Sabato, usifanye kazi siku hiyo, na yeyote miongoni mwenu mtakayemwona amefanya kazi lazima mumuue. Sasa mnisaidie ninyi mnaotetea amri 10. Kumbuka hiyo, utaikumbuka siku ya Bwana na kuitakasa. Ikumbuke siku ya Bwana na kuitakasa. Ni amri ya ngapi? Nadhani ni amri ya 3. Hebu niambie, wangapi leo hii wanavunja? Tuna Wakristo wangapi leo hii ambao mnang'ang'ania amri 10, ambao siku ya Jumapili mlisema ni siku yenu ya kupumzika, ambao mnakwenda kanisani, mkitoka kanisani mnaenda kwenye biashara, mnakwenda kwenye kazi zenu, mnapika chakula siku hiyo. Angalia mle mstari wa 3 anasema hamtawasha moto katika nyumba zenu kwa siku ya Sabato. Na mnapika chakula mnakula siku hiyo. Alafu unakuja unang'ang'ania hapa amri 10, alafu unachagua kile unachokitaka ambacho kinakufurahisha unakichukua, kile ambacho hakikufurahishi unakiacha. Sijui kama unaelewa point ninayojaribu kuzungumza rafiki. Torati sio nyepesi kama unavyofikiri. Kwenye hii siku ya Sabato huruhusiwi hata kutema mate. Huruhusiwi kutema mate. Ndio maana Bwana Yesu alikuwa anawafanyia vituko, wakati mwingine anatema mate, anafinyanga udongo, anaweka kwenye vipofu. Yote tu kuwachefua wajamaa wa Torati. Kwa sababu gani? Sabato iliumbwa kwa ajili ya mwanadamu. Mwanadamu hakuumbwa kwa ajili ya Sabato. Inaanza kuja rafiki. Kwa hiyo anasema kwamba turudi kule kwenye Wagalatia, sana umepata picha nzuri. Na nakumbuka huyo ndugu nilivyomwambia hivyo hakuwahi kunipigia simu tena, hakuwahi kunitumia. Maana nilimwambia usinitafute tena kuniambia habari ya Sabato, ya kutunza Sabato, mpaka siku utakapoitimiza Sabato kama inavyotakiwa. Kwamba atakayekuwa amevunja anatakiwa ashughulikiwe. Kama hamjashughulikia mtu yote, huna uhalali wa kunishambulia. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe tu jinsi ambavyo sheria ilivyo ni ngumu. Kwa hiyo tusikurupuke tu tukadanganyana hapa, tukaanza kupigana mashinikizo hapa ya kushika torati, torati, sheria, sheria, amri 10, amri 10, amri 10, amri 10, alafu tunashika nusu nusu tunavyotaka. Haiendi namna hiyo. Okay. Sijui kama unanielewa kitu ninachokizungumza. Ama kwa mfano nikupe mfano mwingine wa sheria inavyozungumzwa. Anasema kwamba mwanamke haruhusiwi kuvaa mavazi ya mwanaume na mwanaume haruhusiwi kuvaa mavazi ya mwanamke. Nenda kwenye Kumbukumbu la Torati utaikuta hiyo. Okay. Wakristo wengi wakatafsiri kwamba mwanamke haruhusiwi kuvaa suruali na mwanaume haruhusiwi kuvaa gauni. Okay, ngoja nikusaidie kitu kimoja. Kipindi wakati inatolewa hiyo sheria, watu wote wanaume na wanawake walikuwa wanavaa magauni. Kulikuwa hakuna suruali. Kwa hiyo alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha nguo ambayo imevaliwa na mwanamke hairuhusiwi nguo hiyo hiyo baadaye ikaja ikavaliwa na mwanaume. Ama nguo, sijui kama unanielewa. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa kuna sheria inayohusiana na swala la hedhi, kwamba mwanamke anapokuwa katika hedhi lazima awe amejitenga kwa siku 7, asigusane, asiguse kitu chochote. Chochote kitakachogusana na huyo mama maana yake kitakuwa kimekuwa najis. Na kama ni wewe mtu mwanaume umegusana na huyu mama, lazima na wewe utengwe siku 3. Sasa naomba niulize swali. Kuna makanisa mangapi leo hii yanapinga wanawake kuvaa suruali, lakini wakati huo wanawake wakiwa na hedhi wanawaruhusu makanisani? Kwa nini hamtunzi yote inavyotakiwa? Kwa nini mnachagua tu kipande mnachokitaka? Wewe mchungaji umelala na mke wako yuko kwenye hedhi, alafu unaenda unasimama madhabahuni. Kwenye Agano la Kale wewe ungechomwa moto.
Sijui kama mnanielewa kitu ninachojaribu kukizungumza. Kwa hiyo ndio maana Paulo akazungumza kwa huzuni kabisa. Twende kwenye Timotheo wa kwanza nikuonyeshe. Timotheo wa kwanza tulisoma kile tulisoma tena. Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza, alafu tuanze mstari kama ule wa ngapi, wa 5. Anasema, walakini mwisho wa agizo hilo ni upendo utokao katika moyo safi na dhamiri njema na imani isiyo na unafiki. Wengine wakiyakosa hayo wamegeukia maneno ya ubatili, wapenda kuwa waalimu wa sheria, ingawa hawayafahamu wayasemayo wala mambo yale wayanenayo kwa uthabiti. Kwa anasema watu wamekuwa wana kierere, wanafundisha sheria, wanafundisha Torati, wanafundisha amri 10, wakati wao wenyewe hawawezi kuitunza, wakati wao wenyewe hawawezi kuisimamia. Wameokota vipande vipande, hawana ujuzi kuhusu hii Torati, hawana ujuzi kuhusu hii sheria, wanang'ang'ania tu. Sijui kama unanielewa kitu ninachokizungumza. Kwa hiyo tuache unafiki. Ndio maana anasema, angalia ule mstari wa 5 anapoanza, anazungumza hivi. Anasema, walakini mwisho wa agizo hilo ni upendo utokao katika moyo safi na dhamiri njema na imani isiyo na unafiki. Wengine wakiyakosa hayo wamegeukia maneno ya ubatili, wapenda kuwa waalimu wa sheria, ingawa hawayafahamu wasemayo wala mambo yale wayanenayo kwa uthabiti. Kwa hiyo rafiki, ngoja nikwambie, turudi Wagalatia 3. Kwa hiyo anasema ni kwenye Wagalatia 3. Wagalatia 3 mstari wa 9 anasema ishi kwa imani uwe chini ya baraka, ama mstari wa 10 uishi kwa kufuata sheria Torati amri 10 uwe chini ya laana. Kwa nini? Kwa sababu anasema kwa sababu wale wote walio wa matendo ya sheria ama wanaofuata Torati, sheria, amri 10 wako chini ya laana. Kwa nini? Kwa sababu imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote, sio baadhi, yote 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 yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Unatakiwa ufanye mambo yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati, na sheria ziko 613. Ngoja nikuulize, amri ya 11 inasemaje? Amri ya 11 inasemaje? Sasa hivi tunang'ang'ana tu. Na wengine wangapi mmekuwa mnashiriki kwenye kusingizia? Anasema usimsingizie jirani yako uongo. Wangapi mnasikiliza watumishi wanazungumza, humjui huyu mtumishi ametokea wapi, hujui aliitwaje na Mungu, anamhubiri Yesu Kristo. Kwa kuwa sio wa dhehebu lenu, mnamuita wakuzimu, mnamuita Freemason, mnamuita ibilisi. Na umeokoka, unavunja amri hiyo hiyo unayoitetea wewe unaivunja. Kwa hiyo unadhania nini? Unadhania kwamba utabakia salama? Na ndio maana Paulo akasema, angalia kwenye Warumi mlango wa pili. Warumi mlango wa pili tuanze mstari wa kwanza. Angalia Paulo anavyosema. Anasema, kwa hiyo wewe mtu uwaye yote uhukumue huna udhuru, kwa maana katika hayo umuhukumuyo mwingine wajihukumu mwenyewe kuwa na hatia, kwa maana wewe uhukumuye unafanya yale yale. Nasi twajua ya kuwa hukumu ya Mungu ni ya kweli juu yao wafanyayo hayo. Wewe binadamu uwahukumuye wale wafanyayo hayo na kutenda yayo hayo mwenyewe, je, wadhani ya kwamba utajiepusha na hukumu ya Mungu? Yaani watu wanatetea hii amri 10, alafu wenyewe ndo mabingwa wa kuvunja hii amri 10. Na wakati Mungu anasema no, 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 nataka sasa hivi uishi kwa imani, uongozwe na Roho wangu Mtakatifu, neema yangu ikuwezeshe kushinda dhambi na matakataka mengine yote yanayotokana na dhambi. Yet hutaki. Unang'ang'ana na Torati, unang'ang'ana na sheria, unang'ang'ana na amri 10 ambayo unaivunja kila siku. Alafu unajidanganya kwamba ukifanya maombi ya rehema utasamehewa. Unashindwa kuelewa kwamba dhambi haiondolewi pasipo damu. Na hiyo damu inayoondoa dhambi ilimwagika mara moja tu miaka 2000 iliyopita pale msalabani. Na ili hiyo damu ifanye kazi katika maisha yako, lazima uwe na imani katika hiyo damu kwamba iliondoa dhambi zako zote zilizopita, zilizopo na zinazokuja. Bila hivyo utarudi kwenye sheria, na ukirudi kwenye sheria ameshakwambia hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu. Hakuna mwenye mwili ambaye anaweza kawa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote kwa kutumia sheria. Kwa chagua imani rafiki. Ni kuombe ndugu katika Kristo, chagua kuishi kwa imani, uwe chini ya baraka. Vinginevyo maisha yako yatakuwa yamejaa laana, kama kipindi kijacho tutakavyokuonyesha. Sasa hatua ya kwanza ili uweze kuishi kwa imani, lazima umempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa kama ungependa unasema mimi maisha ya laana sitaki, nataka kuishi chini ya baraka, fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Leo nimejua, nachagua maisha ya imani. Naamini Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa Kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera, karibu katika familia ya Mungu na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.